It is very important for this country at a time like this, Madam Speaker, where we have seen churches that have been turned into death chambers for Kenyans, Madam Speaker. And Madam Speaker, even as I arise to support, I do agree with Senator Muma that it should not be narrowed down to only Shakahola. I think it should be open for public participation so that Kenyans come out to speak and give the harrowing experiences they are going through in various, under various persons who call themselves pastors and they are not. Madam Speaker, I say this with a very heavy heart because this has brought shame, this has brought disrepute to the Christian community. I say this because I'm a Christian, I'm a believer, and I know the Bible says that you do not kill. But 95 Kenyans have been buried. By 95 Kenyans have been killed by a person who says he professes the Christian faith. And so to read out such characters, because we still in this country have noble men of God. We have bishops, reverend and pastors and evangelists and believers who follow Christian faith, who know God, and our God does not accept killing. I say this, Madam Speaker, so that the Christian, the arena, the religious arena is cleaned and we get sanity, Madam Speaker, so that Kenyans and our young people will still have a chance to know that there is God and that they can believe in God and not follow characters like Mackenzie and the others that we have seen. Madam Speaker, I have always wondered, I have watched some TV stations, and we have seen characters, and most of the times it's women who get affected.
Senator, your time is up. Senator Pesi. Senator Agnes Muthama Kavindu, it's your time.
Madam Speaker, I thank you for giving me this opportunity to contribute to this motion by a majority whip. And Madam Speaker, the people who have been appointed to lead this investigation are worthy people. I have a lot of trust in them. And I would want to thank Senator Boni Khalwale for recognizing this as a cultist. This is not a religious body or church. This is a cult according to the Bible and according to what this false prophet has done to Kenyans, innocent people. Because even in the fasting in the Bible, Jesus wants people not even to be known when they are fasting. So you cannot go around ordering people to fast. And there is a proper fasting that is given in the Bible. So if this man wanted people to pray to go to heaven, he would have ordered them to pray according to the Bible. And because this is a cult, he ordered them to fast until they die. That is ungodly, that is unbiblical. This is a cult teaching false doctrine. So Mackenzie is a false prophet. And there are many other false prophets in this country. And I would want to request these people who will, these senators who will be following this and doing what the senators requested them to To capture even those other false prophets. I remember from 2009 to 2017, I was preaching in Biblia Husema, and I was mostly given messages for these false prophets. And I dealt with them until most of them left Biblia Husema, went and opened their own radio stations. What I want to say is, even as we regulate the church, let this Jopo or committee regulate this church, the churches, according to the biblical values. And if we follow the biblical values, for sure there will be no false prophets. We will never experience what we are experiencing today. Because the church must continue, the church must be there, and the church, the gates of hell will never prevail against the church. And so this false
Time up. Thank you. Thank you, Senator Kavindu. Senator Ndiritu John Kinyua.
Asante Bi Spika kunipa fursa hii. Kwanza kabisa nataka kuchukua fursa hii kusema ya kwamba naunga mkono mswada huu na pia kamati ambayo imeteuliwa Bwana Spika, Bi Spika, ya kwamba ni watu ambao wana uwezo na ujuzi wa kutekeleza hayo majukumu Bwana Bi Spika. Bi Spika, lakini ningependa kwanza kuambia kwamba ijulikane wazi ya kwamba mambo haya ama jukumu hili tunayowapatia kama seneti si jukumu ndogo, ni jukumu zito, na nimemsikiza Mungatana akiongea na tayari amekubali kwa sababu anajua ni jukumu nzito na wataenda kukabiliana na majukumu mazito. Nikijaribu kulinganisha nasema wataenda kukabiliana na mazimu yenyewe Bwana Spika, Bi Spika, kwa sababu ukikumbuka kama wakati seneta, wakati walipokuwa wameenda kuangalia mambo ya Jim Jones, ilifika mahali akauawa yule seneta. Kwa hivyo hata hawa seneta wetu tunaambia majukumu ambayo mtapambana nayo ni majukumu magumu, lakini najua mko tayari na mmevalia njuga muweze kukabiliana na kuenda mpaka kitovu cha haya maneno. Ni vizuri, sisi tegemeo letu ni ninyi. Vile vile, Bi Spika, nikiangalia katika kitabu cha Kisima cha Nginingi, ninaona mhusika mkuu akisema ya kwamba eti anapofika kanisani hawaoni waumini kama waumini, anawaona ni kama customer wake. Kwa hivyo hata hapa ninalinganisha hivyo, kwa sababu ulafi ambao unaonekana katika nchi yetu, unapata wahubiri wengi hawaoni kana kwamba wale ni waumini, wanaona wale ni kama ni wateja wao. Kwa hivyo ni vizuri wakati nyinyi, na nimeona ya kwamba Wafula atakuwa pale, muyaangazie kabisa, tuangalie vizuri tuone Bi Spika, kwa nini? Ni kwa sababu ya umaskini tulionao katika nchi ya Kenya. Watu wetu waumini wanaenda wanafunzwa mambo ambayo hafai, na ni vizuri si wachungaji peke yao wana makosa, hata sisi kama waumini tuna makosa, kwa sababu tunapaswa kuangamua ni lipi mbivu na ni lipi mbichi. Mtu anawezaje kukuambia, nilikuwa nikiangalia kitu kingine katika simu yangu, ati anaongezea mtu nguvu za kiume. Sasa mimi ninaangalia nashindwa, Bi Spika, mimi niliogopa na nikashindwa, ikiwa nimeona watu wanapanga foleni, Mheshimiwa Onyonka, ati waweze kuongezewa nguvu za kiume, nashindwa. Na hii si hospitali. Baada ya hapo alafu naambiwa sasa toa sadaka. Bi Spika, ni vizuri kamati hii iangazie hayo mambo na iangalie kindani, na nataka kumpongeza askofu wa kanisa la Katoliki wa kutoka Nyeri ambaye amesema ya kwamba waangaliwe, yeye atakuwa mstari wa mbele kuleta hela walizonazo, mtu utajiri wake uweze kuangaliwa, kwa sababu utajiri ndio unaleta changamoto katika nchi yetu ya Kenya, watu wakijaribu kutafuta umaarufu wa hela pamoja na umaarufu.
Thank you, Senator Kinyua. Senator Oburu Odinga.
Thank you, Madam Speaker. Madam Speaker, I want to confess that one time I was a member of a select committee like this one which was investigating the death or the assassination of a former minister of foreign affairs in Kenya, Robert Ouko. And Madam Speaker, I would like to warn this committee that these are very sensitive issues. When you are in a select committee like this, you are dealing not just with simple religious leaders. You are not dealing with simple priests who are godly, but you are dealing with criminals. These are criminals who hide under religion, and they make a lot of money. And therefore, when they are in this kind of business, it is very sensitive.